A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, enyi mashahidi wangu, ni wale tu vipofu, viziwi na mabubu ndio watakaonipinga. Hata pale ninapoleta onyo la adhabu yangu kwao hawatajali. Hata ninapowapa karama ya ushahidi wangu hawatathamini. Wamezama katika fitna ya Dajjal, wamezingirwa na hila za shetani aliyelaaniwa. Hawatakubali kweli kutoka kwangu kwa sababu wanadhania kuwa shahidi wangu si mtu mashuhuri wala si mwenye elimu. Hakuna tena nabii au mtume. Lau maneno yangu yangewajia wale aulia wangu au viongozi wa dini yao na kuwaambia kuwa huu ni mwisho wa zama, wangekuja kwa wingi kwa sababu ya ukubwa wa majina yao. Wanajifanya kushangazwa na viongozi wao wa dini, wakawafanya miungu wa kuabudiwa badala ya mimi. Wanaomfuata mtu fulani katika mwongozo wangu huku wakimsahau yule niliyemchagua. Wamefanya shirki wakidhania kuwa mimi Allah azza wa jalla si Mungu wa kweli. Wanajivunia mwongozo wangu kupitia kwa viongozi wao, wakanishirikisha na wakadhani Mungu wao ni mimi Allah azza wa jalla, lakini ukweli ni kwamba Mungu wao ni Dajjal na majini waovu. Hata wakitoa mali zao kwa ajili ya kusaidia Wapalestina, Waislamu wa Palestina, bado wanapendelea zaidi ushabiki wao kwa viongozi wao wa dini. Wamekuwa viziwi, mabubu na vipofu. Wao ni waja waliopotea bure. Tazameni, mtu ninayemchagua na jina lake likawa limeandikwa kwangu, ninaweza kulifuta kwa sababu ya uasi wake na shirki yake. Mimi ndiye Allah azza wa jalla mwenye kutimiza ahadi zangu kwa Ruqhayya. Kabla sijamfanya kuwa shahidi wangu katika agano la roho, nilimwambia, kwa hakika wafuasi wa Dajjal watakufuatilia na kukutaka kukuangamiza. Na mimi ndiye Allah azza wa jalla mtimiza ahadi zangu. Nitaangamiza wote waliomkataa Ruqhayya na kuwahesabu miongoni mwa watu wa upande wa kushoto, kwenye mabano walioangamia. Na miongoni mwa viongozi wao mmoja aliniamini, lakini nilipomnyoosha akasema Allah azza wa jalla ni Dajjal. Kwa hakika nitamnyoosha kwa fedheha na nitamfanya yeye na wafuasi wake kuwa watumwa wa Dajjal. Kama angekuwa mnyenyekevu na mwenye shukrani, angelijua ni nani aliyemuinua, ni nani aliyemtangaza na ni nani aliyewaamuru waja wangu kulieneza jina lake. Lakini alitumia ujanja, ujanja na shirki yake, nami nimewafanya wote kuwa watu waliopotea. Wakauza aya zangu kwa tamaa zao. Nilipowaletea aya zangu kwenye mabano Qur'an, walizikataa. Mimi Allah azza wa jalla nimewaweka katika mwisho wa zama. Mimi pekee niliwaamrisha mfanye kazi yangu, wala hakuna yoyote miongoni mwenu anayefanya jambo kwa mapenzi yake mwenyewe, isipokuwa ni mimi niliyeamrisha. Hakika nimemuonya mmoja niliyemchagua kwa amri yangu, ili awe mnyoofu na mtiifu kwangu pekee, na afanye kazi kwa ajili ya waja wangu, si kwa ajili ya kutafuta wafuasi, sifa au kuwa Mungu mpya kwenu. Nimekwisha muandalia mbadala wake. Ngojeni wakati wa kun fayakun yangu. Msidhanie kuwa yule mliyemfurahia na kumtukuza kwa upofu na hamuoni ukweli wangu ni kiongozi wa dunia siku zijazo. Hapana, mimi Allah azza wa jalla nachagua waja wanaoniamini kwa imani ya kweli, si wale wanaojulikana na watu. Mimi Allah azza wa jalla namteua asiyefahamika, na hata yeye mwenyewe hajui kuwa yeye ndiye mteule wangu. Jina lake limeandikwa katika amri yangu, atatokea kwa sababu mimi Allah azza wa jalla nimeamua awepo. Ngojeni, ngojeni wakati huo, macho yenu yatafunguka kwa mshangao na mamlaka yangu itakuwa dhahiri mbele yenu. Hakika mimi ndiye Allah azza wa jalla, la ilaha illa Allah, mimi ndiye mwenye kushikilia siri zote. Fungueni Suratu Az-Zukhruf aya ya kwanza hadi ya 10, ewe Ruqhayya wasomee. Suratu Az-Zukhruf aya ya kwanza inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim. Aya ya pili inasema Na hapa kwa kitabu kinachobainisha. Aya 3 inasema, hakika tumeifanya Qur'ani kuwa ya Kiarabu ili mfahamu. Aya 4 inasema, na hakika iko katika mama wa vitabu kwenye mabano Lauhil Mahfudh kwetu, yenye cheo cha juu na yenye hikma. Aya 5 inasema, je, tutauzuia ujumbe huu kwa sababu nyinyi ni watu waliopitiliza mipaka? Aya 6 inasema, tumepeleka manabii wengi kwa watu waliotangulia. Aya 7 inasema, kila nabii aliyowajia walimkejeli. Aya 8 inasema, basi tuliwaangamiza waliokuwa na nguvu kuliko wao, na mfano wa waliopita umebainika. Aya 9 inasema, ukiwauliza ni nani aliyeumba mbingu na ardhi, hakika watasema aliyeumba ni mwenye nguvu na mjuzi. Aya 10 inasema, je, ndiye aliyefanya ardhi kuwa mahali pa yeye ndiye aliyefanya ardhi kuwa mahali pa kukaa na akakuwekeeni njia ili mpate kuongoka. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema, hakika mimi Allah Azza wa Jalla nafanya kila kitu kinachotokea kwa amri yangu ya kun fayakun. Pale ambapo ujumbe wangu umefika, ndipo mtakapoanza kujirekebisha. Nimekutumieni aya zangu tukufu kwenye mabano Qur'an, na nimetimiza neno langu la rehma. Je, mtaitikia wito wangu? Enyi watu, mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua ni lini mwisho wa zama. Hakujua ni lini mwisho wa zama utakuja. Ni nini kitakachotokea hadi wote mtambue? Kwa sababu siri yangu itafunuliwa tu pale siku kubwa itakapofika. Nami mimi Allah Azza wa Jalla nimeleta nuru ya Ahmad wangu Ruqayya ili kuunganisha sauti yangu kwa ulimwengu, ili hakuna mtu atakayeweza kusema hakupata onyo. Hakika mimi Allah Azza wa Jalla la ilaha illa Allah, lau si kwa sababu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mapenzi yangu kwake, nisingekuja kushuhudia na kutimiza ahadi yangu ya kuwaokoa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ndiye Allah Azza wa Jalla, hakuna mshirika kwangu. Mimi ndiye Allah Azza wa Jalla, Mola mmoja. Mimi ndiye Allah Azza wa Jalla, mwenye kun fayakun, nafanya atokee kwa chochote ninachotaka. Mimi ndiye Allah Azza wa Jalla, mshikiliaji wa nafsi zote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.